Rais William Ruto wa Kenya aitisha kikao cha dharura ni mara baada ya jana kuona mambo yanaendelea kuwa mabaya. Jana hiyo hiyo aliweza kusimama na akaweza kuhutubia taifa, lakini pia akaweza kutoa tamko kwa ajili ya kuweza kuzuia ama kupunguza ile kasi ya migogoro ambayo inaendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Rais William Ruto aliweza kusimama na kusema kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kusimama, zinapaswa kukaa chini zote mbili, kati ya Rais Kagame pamoja na Rais Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waweze kuketi pamoja, waweze kukubaliana, waweze kuelewana, kwa sababu nchi zote hizo ni wanachama wa jumuiya ya East Africa. So wanasema tukiwa kama wana East Africa hatuwezi kukubali kuona kwamba nchi hizo zinaingia katika migogoro, zinaingia katika vita visivyokuwa na ambavyo vitaathiri umoja wetu wa East Africa, lakini pia vitaathiri watu wetu ambao tunawaongoza. So akadai kwamba amezungumza na wote wawili, amezungumza na pande zote mbili kuhakikisha kwamba wanaketi pamoja na wanaweza kukaa kikao cha pamoja ili waweze kukubaliana mwenendo wa vita inayoendelea kati yao ama migogoro ambayo imekuwa imedumu kwa muda mrefu kati yao. Ni mara baada ya jeshi la wananchi la Kongo kuwatuhumu wanajeshi wa Rwanda kwa kile wanachodai kwamba wanawapa nguvu ama wanasapoti upande wa maadui zao. Ikasemekana kwamba Rwanda ina support na kudhamini M23, ndio maana vita haiwezi kuisha kwa sababu wanapigana na maadui, lakini pia wanapigana na nchi jirani bila kujua kwamba wao wanafanya hivyo kwa namna gani. So Rais William Ruto akaweza kudai kwamba ameongea na wote wawili na amewapa siku mbili. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa jumuiya kwa sasa, yeye ndio mwenyekiti wa jumuiya ya East Africa. Kama unavyoelewa, mwenyekiti huwa wanafanya nafikiri kitu kama hicho, wanafanya miaka miwili, anapokea rais mwingine na vitu kama hivyo. Awali alikuwa ni Kagame, Paul Kagame, sasa hivi alikuwa ni Ndayishimiye wa Rwanda, wa Burundi, kisha akaweza kumwachia Rais William Ruto. So anadai kwamba tayari ameshafanya mazungumzo na wote wawili, na jana ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini pia jana ilikuwa ndiyo tamko ambalo amelitoa. So aliwapatia siku ya jana na leo, nafikiri leo ama kesho ndio kitakuwa ni kikao cha mazungumzo kuhakikisha kwamba Paul Kagame pamoja na Rais William Ruto pamoja na Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakaa pamoja, waelewane, wajue namna ambavyo watakomesha hii vita inayoendelea kusini, Kivu Kusini, nikimaanisha katika mji wa Goma. So amedai kwamba kukaa kwao pamoja kutasaidia jumuiya yetu ya East Africa, lakini pia kutasaidia nchi zote mbili kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ni hivyo kwamba watakutana.
Kila jambo katika hii dunia linatokea kwa makusudi yake.
So maombi yetu ni kwamba tunaomba waweze kukubaliana na ikiwezekana amani ipatikane Kongo, amani ipatikane Kongo.
Kila jambo katika hii dunia linatokea kwa makusudi yake.
Ninukuu maneno ya mkuu wa majeshi, kama sio mkuu wa majeshi nafikiri wa Kivu Kusini, wakati anahojiwa katika kituo fulani cha habari, akadai kwamba sio kwamba hasikii maneno ya kwamba jeshi lake limeshindwa, sijui jeshi lake linatukanwa.
Liwe baya au jema katika hii dunia linatokea kwa makusudi yake. Nimejifunza kushukuru, sio kwa wema tu, hata kwa mabaya pia inabidi kushukuru. Mengine yanatokea kuja kuzipima imani zetu, na mengine yanatokea kuja kutuimarisha.
Anasikia sana, lakini wanajitahidi sana kuona kama wanaweza wakazuia ama kupunguza
Mengine yanatokea kuja kutuinua, na mengine yanatokea kuja kututambulisha.
mauaji dhidi ya raia. Anasema kwamba vita ya Kongo ama vita ya Goma inayoendelea Goma kati ya Kongo na Rwanda haitaathiri tu Wakongomani, itawaathiri pia Wanyarwanda, kwa sababu kuna wale Wanyarwanda wengi ambao wanafanya biashara na kukaa Goma kama nyumbani kwao, lakini kuna wale Wakongomani ambao wanakaa pande za Rwanda ambayo ni Gisenyi.
Tulia moyo, tulia,
Na so wakati vita inaendelea, watakapokuwa wakivuka kukimbilia Rwanda watapigwa, na Wanyarwanda wakikimbilia huku pia itakuwa ni shida kwao. So wanasema wanajaribu kuavoid hiyo na kuangalia kama kunaweza kutokea amani ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini anasema jeshi lake liko imara, jeshi lake lina uwezo wa kufanya chochote. Hata hivyo wamejitahidi sana kwa sababu ya sheria za Umoja wa Mataifa kwamba zinawazuia kutumia nguvu na kutumia silaha zaidi ya zile ambazo wamepimiwa. Kwa hiyo anasema lakini pamoja na kwamba M23 wamechukua mji wa Goma na wameshateka mji wa Goma, bado jeshi lake halitakubali kuona maadui wanatawala ardhi yao. Anasema hawatakubali kuona maadui wanatawala ardhi yao. Mpaka sasa mambo sio mazuri kwa kweli, mpaka sasa mambo si mazuri pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taharuki bado ni kubwa, hata kama maybe kuna mashambulizi hapa na pale yametulia, lakini taharuki ni kubwa, taharuki ni kubwa sana, na bado mambo hayajakaa sawa. Yatakaa sawa pale ambapo tutasikia Tshisekedi pamoja na mwenzake Paul Kagame wamekaa chini wakakubaliana nini cha kufanya kuweza kuleta amani katika pande za Kivu ya Kusini. Kwa hiyo watakutana katika ikulu ya Nairobi, pale Nairobi, Kenya, ili kuweza kuangalia nini kitafanyika. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba mpaka sasa mji wa Goma upo mikononi mwa waasi wa M23. So ni jambo letu na jukumu letu kuendelea kuombea Kongo, kuendelea kuombea Rwanda pamoja na Kongo waweze kufikia mwafaka wa maridhiano. Waweze kufikia mwafaka wa maridhiano. Anasema unajua Goma iko karibu na Gisenyi. Ukiangalia ni kilomita 1 nafikiri, maana mpaka wa Rwanda upo karibia na Goma. So ukivuka upande ule unafika Gisenyi na ni masaa mawili kama sio lisali moja na dakika 45 unakuwa umeshafika Rwanda. Kwa hiyo unaona kama wakiamua kushambuliana litakuwa ni jambo si jambo dogo, itakuwa ni jambo si la kawaida. Kwa hiyo hatufurahii vita, tunaombea Mungu kwamba vita iweze kukoma na mambo yaweze kuendelea vizuri na Wakongomani waweze kufurahia nchi yao na Wanyarwanda pia waweze kuwa na amani katika upande wao na vitu kama hivyo. So anasema Rais William Ruto anasema kwamba tayari wote wamesha confirm kwamba wako tayari kuketi kwa pamoja, waweze kukaa chini, waweze kuona namna gani ya kutatua migogoro inayoendelea kati yao. So juzi hapo ubalozi wa Kongo uliweza kuondolewa haraka sana, uliweza kuondolewa pale Kigali, na Tshisekedi akaamuru kwamba ubalozi na uwakilishi wote wa Rwanda uweze kuondolewa pale Kinshasa, uweze kuondolewa ubalozi wa Rwanda na kutoa kila kitu. Asubuhi ya leo nimeona kwamba wananchi wa Goma wanachoma bendera za nchi ya Rwanda, wanachoma, wanazishusha chini. Lakini pia pale Kinshasa tumeweza kushuhudia maandamano mengi yametokea pale. Kwa hiyo tunachokiomba ni amani, tunachokiomba kwamba maridhiano yaweze kufika, maelewano yaweze kufikia tamati ili mambo yaweze kuendelea na maisha yaweze kuendelea. So niseme sina la ziada kwako unayenisikiliza na kwako ambaye unanitazama wakati huu, sina la ziada. Make sure una subscribe na kulike na kucomment kwenye channel yetu, lakini pia bila kusahau kushare kwa habari mbalimbali na mambo mbalimbali yanayotokea duniani kote. Asante sana.
Wewe tulia tu, wewe tulia tu, moyo tulia, moyo wangu moyo tulia, Mungu ana mpango nawe, usihuzunike moyo, tulia, moyo wangu tulia, usilalamike moyo, tulia, Mungu ana makusudi nawe, wewe tulia tu,